Majeshi yakipiga majeshi ni majeshi ya nani? Haleluya! Jamani, Mungu anaokoa. Haleluya! Mimi nina shuhuda mbili. Haleluya! Mungu alivyonitendea mwaka 2023 mpaka amenivusha leo 2024. Haleluya! Shuhuda ya kwanza, nilifika hapa, nilikuwa nimesafiri nikatoka kidogo. Baada ya pale mwaka jana mwezi wa 7 nikawa nimerejea nyumbani, lakini wakati nilipokuwa narudi nyumbani nilikuwa na mtoto ambaye alikuwa anaumwa sana, mtoto wangu. Haleluya. Mwanangu alikuwa anaumwa sana, ameteseka ni miaka mingi, sikumbuki ni miaka mingapi, lakini ni muda sana mwanangu amehangaika. Lakini nilipofika hapa, namshukuru Mungu sana. Sikuwa na nia ya kwenda kanisani. Siku moja akapita mama yake mkubwa Roda, akaniambia, Edina, kanisa la Ufufuo na Uzima limerudi tena. Nikamwambia wapi? Kule Godown. Nampitia Eliza niende naye kanisani. Nikamwambia sawa, utampitia. Siku ya kwanza akampitia Eliza akaondoka naye. Alipoenda naye akaonana na baba. Baba akamwambia kwamba mama yake yuko wapi? Akamwambia yupo nyumbani, mwambie aje. Kweli na mimi sikuwa na mengi, nikaenda kanisani. Tukaendelea pale kumwombea mtoto, akawa amelipuka mapepo. Tumehangaika naye kwenye maombi. Mtoto alikuwa anadondoka, hatimaye akapunguza kudondoka. Mpaka mtoto wangu ameacha kudondoka, na yale magonjwa madogo madogo kwa yanamsumbua, mara UTI sugu, sijui. Sasa hivi mwanangu ni mzima, ninamshukuru Mungu. Haleluya.
Amen.
Hayo ni matunda ya ufufuo na uzima. Haleluya. Ni kwa neema tu. Yaani ni kwenye hii madhabahu ya ufufuo na uzima mimi imenifanya mpaka leo nisimame. Amina. Nina ushuhuda wangu mimi mwenyewe. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, yani chini ya uzazi, kama vile nina uvimbe ambao ulikuwa unanisumbua ni muda mrefu sana. Nimekunywa dawa, wengine wanasema ni chango, wengine yani kila mtu anasema yake. Lakini nilipokanyaga kwenye madhabahu hii ya ufufuo na uzima, sikujua uvimbe umepotelea wapi. Yaani mpaka sasa ni mzima wa afya tele, siumwi tumbo wala chochote. Mimi ni mzima wa afya tele. Haleluya. Mpaka nashindwa Mungu nimwambieje? Nashindwa na la kuongea. Mimi tu kwanza nasema kwamba Mungu aliponitoa, nimesali sana. Nimebatizwa kanisa la FPCT Shalom Tembo kama mjini. Nilikuwa nasali sana, lakini matendo yalikuwa ni tofauti na mtu ambaye ameokoka. Lakini nimekanyaga madhabahu hii ya ufufuo na uzima. Yaani mambo yangu yamenyoka hivi.
Amen.
Yaani kona kona zote, yaani zilishakufa, yaani nilishaziacha kabisa. Hata Mungu ninatamka mbele ya madhabahu hii. Yaani Mungu kanipigania, kanitetea. Sina mambo ya kona kona. Yaani sina kaninyosha. Mpaka nasema kwamba Mungu, zamani ufufuo na uzima ilikuwa wapi? Laiti ingekuwepo toka mwanzo, na hisi maisha yangu yangekuwa yako tofauti sana. Kwa sababu sasa hivi kanibadilisha sana. Yaani kanitoa sehemu ya chini na kuniinua kunipeleka sehemu ya juu sana. Ni hii madhabahu ninayoitumikia, na ninaomba Mungu niendelee kubaki kwenye hii madhabahu hii hii. Popote pale nitakapokanyaga niendelee kuwa na madhabahu hii, maana imenivusha. Haleluya.
Amen.
Mimi namshukuru sana Mungu.
Mungu akubariki sana. Hebu funika macho yako nikuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninatamka neema ya nguvu za Mungu. Ninazungumza nikiwa madhabahuni, mahali ambapo Mungu naishi, akapate kuongezwa zile ikiwa tena zaidi na zaidi. Mwaka jana iwe tofauti na mwaka huu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Amen.